فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, Israa na Miiraj ilikuwa lini kwa mujibu wa historia ya Kiislamu? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Ikhtalafa alulama fi ash-shahri wal 'ami alladhi waqa'at fihi hadithata al-Isra wal Miiraj ila iddat aqwalin. Jawabu, kwanza kabisa maulama wametofautiana tofauti kubwa katika kuhusu historia ya Israa na Miiraj, kwamba lini ilikuwa matukio hayo mawili au tukio la Israa na Miiraj. Faqad haka al-Hafidh as-Suyuti ma yazidu ala 15 qawlan. Imam Suyuti al-Hafidh katika maulama wa hadithi na fiqhi ametaja yani kiwango cha kauli zaidi ya 15 za maulama mbalimbali kuhusu tarehe na historia hiyo ya lini ilikuwa Israa na Miiraj. Lakini kauli mashuhuri katika hizo ni kwamba ilikuwa katika mwezi wa Rajab. Hiyo ndio kauli ya maulama wengi. Tayeb. Lakini vile vile kuna kauli nyingine, Imam al-Waqidi anasema ilikuwa fi Ramadhan, ay waqa'at al-Isra fi Ramadhan. Israa na Miiraj ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani. Hii ni kauli ya Imam al-Waqidi. Wal Imam al-Waridi au al-Mawardi fi Shawwal. Imam al-Mawardi anasema kwamba ilikuwa Israa na Miiraj katika mwezi wa Shawwal, yani mfungo mosi. Na vile vile baadhi yao wamenukuu kwamba ilikuwa ni katika nisfu Rajab, kabla ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, basi ilikuwa katika mwezi wa Rajab, lakini katika nusu, yani katikati ya mwezi wa Rajab, yani mwezi 15, kwa kauli ya baadhi yao. Na hiyo ni kauli pia amenukuu Imam Abu Hayyan katika tafsir inayoitwa Al-Bahrul Muhit. Na vile vile baadhi ya maulama kama vile Imamu Rafi'i na Imamu Nawawi wanazungumzia kwamba ilikuwa Israa na Miiraj katika usiku wa kuamkia mwezi 27. Yani kwa maana hiyo ni 26 usiku wake ile kuamkia sasa 27. Kwa maana baada ya kumalizika mwezi 26 ule usiku ndipo ilitokezea tukio hilo la Israa na Miiraj. Ala kula hali, juu ya hayo yote hakuna tatizo kubwa katika swala hilo, kwa sababu ni swala la kihistoria, na historia nukuu zake zinakuwa zina namna mbalimbali. Miongoni mwazo ni namna kama hizo kuwepo ikhtilafu, kwa sababu ya kuwepo tofauti ya upokezi wa tukio hilo, na pengine taban kama inavyojulikana, sababu kubwa katika hilo vile vile ni kuwa ilikuwa zama zile hapaandikwi sana mambo ya historia wala hapaandikwi tarikhi. Walikuwa wengi wanategemea hifadhi zao, na maswahaba radhiallahu ta'ala anhum kana hifdhuhum aqwa min hifdhi ghairihim, walikuwa ile kumbukumbu yao wao ni kubwa zaidi kuliko kumbukumbu ya watu wengine. Kwa hivyo wao walikuwa na hifadhi zile historia. Falamma mata sahaba, walipokufa masahaba radhiallahu ta'ala anhum, wasara an-nasu yatanaqaluna tilka al-akhbara وقد حل فihim الضعف والإتقان في الحفظ، أدى ذلك إلى اختلاف الناس في هذه الروايات والأحداث ومتى وقعت. Walipofariki masahaba ikawa nanukuu watu sasa baadhi yao kwa wengine, na ilipokwisha zama za tabiina vile vile ikazidi kuwepo hali ya udhaifu katika hifadhi kwa baadhi waliofuatia, na vile vile ikapelekea kuwepo isnadi, kurefuka kwa isnadi, kwamba huyu kamwambia yule, huyu kamwambia yule, ikawa tena inazidi kuenea mitihani mingi katika masuala ya kuhifadhi na kukumbuka, na bila shaka iliingia mambo mengi katika fitna mbalimbali.
Katika zama za ukhalifa wa Abubakar pia tokezea masala ya watu kurtadi kwa kukanusha nguzo ya zaka na mengineo. Kwa hivyo haya yote yalipelekea kuwepo udhaifu katika zile nukuu mbalimbali. Kubwa ni kwamba Isra na Mi'raj imethibiti kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, isipokuwa ikhtilafu tu ilikuja katika upande wa tarehe, ilikuwa tarehe ngapi au mwezi gani au mwaka gani. Hiyo ndio ikhtilafu, na ijma ya maulama inathibitisha wazi kuwepo kwa tukio la Isra na Mi'raj. Wallahu ta'ala a'lam.